Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
WAZIRI wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Husein Mwinyi amesema mazoezi ya kijeshi yanayofanywa na majeshi ya Jumuiya za Afrika Mashariki kila mwaka yatasaidia katika kupambana na vitendo vya ugaidi, uharamia na kutoa msaada mkubwa kwenye majanga. Waziri Dr. Mwinyi ametoa kauli hiyo wakati akifunga zoezi la kijeshi kwa majeshi ya nchi za Jumuiya ya Africa Mashariki linalolenga kukabiliana na ugaidi, uharamia na majanga. Zoezi hilo limefanyika katika eneo la Mkanyageni katika wilaya ya Muheza mkoani Tanga, mahali ambapo walipopiga kambi kwa takriban wiki 2 wakijinoa kukabiliana na mambo hayo.
Zoezi hili ikiwemo mapambano dhidi ya ugaidi, mapambano dhidi ya uharamia na kuweka hali ya usalama, yani peacekeeping, pamoja na kukabiliana na majanga. Wamefanikiwa sana kuweza kutengeneza scenario za namna hiyo na kuzifanyia mazoezi. Kwa hivyo tunaamini baada ya zoezi hii ni kwamba majeshi yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakuwa imara zaidi katika kukabiliana na majanga haya. Kwa hivyo ninachukua fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya, na ni mategemeo yetu kwamba mazoezi kama haya yataendelea nchi moja baada ya nyingine. Mwakani ni Uganda na nchi zinazofuata, yote kwa nia ya kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo katika majeshi yetu ya kufanya shughuli hizi muhimu kwa ajili ya ulinzi na usalama wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Jenerali Venance Mabeyo ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini, na hapa anazungumzia umuhimu wa zoezi hili.
Cha kwanza ninachoweza kusema kwamba kwanza majeshi yanafahamiana, alafu yanashikamana zaidi. Tunajenga umoja. Umoja ule unatusaidia sasa katika kukabiliana na haya ambayo yote yanatuzonga. Inakuwa ni rahisi zaidi kuyashinda tunapokuwa na mshikamano na umoja wetu. Hilo ni la msingi sana. Msipofahamiana, msiposhikamana, hamwezi kupambana na tatizo linalowakabili. Lakini tukishikamana hivi tunaweza tukapambana pamoja. Unajua mbinu za terrorists wana operate katika vikundi vidogo vidogo, hata katika pirates au haramia nao wana act katika vikundi vidogo vidogo. Sasa msipokuwa na ushirikiano, inawezekana mkaangamia kabla hamjatekeleza.
Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda na Burundi, Sudani Kusini, na safari ijayo mazoezi hayo yatafanyika nchini Uganda, ikiwa ni utaratibu wa kawaida wa jumuiya hiyo kuhakikisha kila nchi wanachama inakuwa na mwenyeji wa zoezi hilo.